Teknolojia na ubunifu katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia katika kuongeza katika kuchochea ubunifu kwenye biotechnology, mnaita uhandisi jeni. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa inalenga hapo, lakini kitu ambacho tumekiona ni kwamba uhandisi jeni au biotechnology ni sasa hivi inaonekana kuwa na mchango mkubwa sana katika uchumi duniani, katika Afrika, lakini na Tanzania pia. Na sio tu kwenye uchumi, lakini ina mchango mkubwa katika kukabiliana na mabadiliko ya tabia nchi katika aina zote mbili, kukabiliana na athari ambazo tayari tunazo zinazotokana na mabadiliko ya tabia nchi, lakini pia kupunguza kasi ya uzalishaji wa gesi joto. Kwa hiyo mada yangu ilikuwa inalenga hayo, lakini pia tumeona kwa sasa hivi hii technology ya uhandisi jeni au biotechnology imesha ni kwa kiasi gani sasa inatumika hapa Tanzania na Afrika kwa ujumla wake. Matumizi ya hiyo teknolojia bado ni kidogo ukilinganisha na nchi zilizoendelea, na sababu za msingi ni kwamba kuna changamoto nyingi. Changamoto mojawapo ni kwamba hatujawa na teknolojia ya kutosha inaweza kutumika ili tuweze kutumia kwa ukamilifu hiyo biotechnology. Kitu kizuri tulichonacho ni kwamba tuna misitu mingi, tuna rasilimali, tuna mali asili nyingi ambazo ndizo zinaweza tukasema ndizo mali ghafi zinatakiwa kutumika kwenye hiyo biotechnology. Na tujue biotechnology pia inatumika katika maeneo mengi, tunazungumzia afya, kilimo na kadhalika. Kwa hiyo kuna kila sababu ya kuhakikisha kwamba tunakuwa na ubunifu wa ziada kuhakikisha kwamba tuweze sasa kutumia hiyo biotechnology kwa kiasi kikubwa zaidi. Nimejaribu kuelezea baadhi ya fursa ambazo tunazo ambazo nafikiri zitatupa nafasi nzuri ya kuweza kushiriki kikamilifu katika kutumia biotechnology kwa ajili ya maendeleo ya leo na kesho na uchumi kwa ujumla. Moja ni kwamba tuna ushirikiano wa kimataifa na nchi mbalimbali ikiwemo nchi zilizoendelea hata katika upande wa utafiti. Sasa hayo ni maeneo ambayo tukifanya kazi vizuri na wenzetu tutaweza kupata teknolojia bora au ubunifu bora zaidi ambao tutaweza kutumia katika matumizi ya hiyo biotechnology kwa ajili ya maendeleo ya nchi hii. Lakini kadhalika ni kwamba tunaona kabisa kama nilivyosema tuna zile rasilimali ambazo zipo. Nafikiri huo ni mtaji mkubwa, ni swala tu la kuona sasa tuwe na ubunifu wa ziada ili tuweze kutumia hizo rasilimali zetu kwa ajili ya maendeleo. Lakini kitu cha msingi zaidi ni kwamba changamoto kubwa tulionayo ni kwamba tunakabiliwa na mabadiliko ya tabia nchi. Tunaathirika zaidi kuliko mabara mengine, tukizungumzia hapo ni bara la Afrika, lakini hasa Tanzania. Kwa hiyo swala la kutumia sasa hiyo biotechnology kwa ajili ya kutengeneza tunaita bioeconomy, inabidi tuone sana jinsi gani tuweze kupata tuweze kuboresha uchumi ambao unategemea hizo rasilimali, au tunahitaji tunasema bio ecological systems ili iweze kusaidia kuongeza kuboresha maisha ya wananchi, lakini pia kuweza kuongeza kipato, lakini pia kuweza kuchangia kwenye uchumi wa nchi. Kwa hiyo tunachosema ni kwamba hiyo ni teknolojia ambayo tunahitaji kwa kweli tuweze kujikita zaidi kama nchi ili tuweze kufaidika na hiyo teknolojia katika maendeleo ya nchi.